Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Usisahau kusubscribe, like na comment pia video zetu. Baada ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Simba Sports Club akikaribishwa ama akiwa ugenini pale CCM Kirumba akikaribishwa na Ruvu Shooting na kuweza kushinda kwa magoli 3-1 ambayo yalifungwa na Meddie Kagere katika kipindi cha kwanza magoli mawili, lakini goli la tatu pia likifungwa dakika zile za kipindi cha kwanza na Kibu Dennis, wakati Ruvu Shooting wakiweza kupata goli la kufutia machozi katika kipindi cha pili. Leo tena siku ya Jumapili, Simba Sports Club imeamua kucheza mechi ya kirafiki ambayo imeikutanisha na Green Warriors, na mechi hiyo imeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kuichapa Green Warriors kwa magoli 4 kwa mtungi au magoli 4-0. Wakati huo hapo magoli ya Simba Sports Club yakiwa yamefungwa na Peter Banda akiwa ni mchezaji mpya huyu ambaye katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara hakuweza kucheza kwa sababu alikuwa bado hajafika. Lakini pia Duncan Nyoni pia ni mchezaji mpya huyu wa Simba Sports Club akiwa ametupia goli moja. Gadiel Michael ambaye pia mara nyingi sana anakuwa anaanzia bench naye pia akiwa amefunga leo pamoja na Muhilu, wote wakiwa ni wachezaji ambao wanakuwa wanaanzia katika kikosi cha pili, ndio ambao wameweka kilio kwenye timu hii hapa ya Green Warriors. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uendelee kuwa unapata updates nyingi zaidi ya hizi hapa kupitia YouTube channel yetu. Niseme karibu sana na asante.